Alitoa tuhuma kwamba pia mwanafunzi wake au binti yake, binti yake hakupata udahili na alizungushwa kwenye udahili. Ni bahati mbaya kwamba Mheshimiwa mbunge alituhumu uongozi wa chuo, lakini hakuwahi kuongea na kiongozi yoyote wa chuo. Kwa hiyo uongozi wa chuo, unaposema uongozi wa chuo kikuu ni makamu mkuu wa chuo, manaibu wake wawili na wakuu wa vitivo. Hakuwahi kuongea na hata mmoja kati ya hao. Kwa hiyo haikuwa sahihi kusema uongozi wa chuo ni mbovu. Naye amekiri kwamba kweli hapo alikosea, hakuwa na namba zao. Lakini sasa unapokosa kuwa na namba zao alafu tayari unawatuhumu wakati hawajashindwa kukusaidia. Sio sahihi wewe kuchukua personal issue ya mtoto wako alafu unaitumia kule bungeni kuwataka watu ambao hawawezi kujitetea kule bungeni. Hii mimi nafikiri ni kosa. Kwa sababu mtoto wake ni mmoja wapo kati ya wanafunzi 256 walio attempt kukiibia chuo, na ndio maana matokeo yake yakaondolewa kwenye mfumo, na sio yeye peke yake, wote wale waliogundulika kwamba wamegushi matokeo yao yaliondolewa mpaka yajadiliwe na Senate. Na Senate ilikaa jana, iliuzwa pia na TCU, nikasema ingekaa Ijumaa, ilikaa Ijumaa mpaka jana ndio tumemaliza. Wale ambao walikubali kulipa na wakakiri na kuomba msamaha tumewasamehe. Ni wachache tu ambao wamekuwa kaidi na hawajalipa, wale tumesema wafukuzwe. Ndio anasema sasa Mheshimiwa mbunge kwamba analipishwa mara mbili. Ni kwa sababu yule mtoto wake amelipa kwingine ambako siko, sasa ndio analipa chuo. Sasa ni kweli ameingia sana mara mbili, lakini chuo hakina uhusiano hiyo. Kwamba yeye mwenyewe anadanganya na wenzake hiyo gawane kile ambacho akiji chuoni. Lakini niseme tu walifanya mazungumzo mazuri na mbunge, na alishiriki pia mbunge wa Iringa mjini ambaye Mheshimiwa mbunge alisema alimconsult. Kwa hiyo jana na yeye alishiriki kwenye mazungumzo. Lakini kilichotokea, wanafunzi na sio chuo hiki tu, wanafunzi karo inafanyika sehemu nyingi tu, ni juu ya chuo sasa kuhakikisha kwamba mfumo wao hauingiliwi, lakini kujaribu kuingilia hiyo ni kawaida wanafunzi wanafanya, kwa sababu wanafundishwa pia IT. Sasa bahati mbaya kuna ambao wanatumia vizuri, kuna ambao wanatumia vibaya. Sisi tumechukua hatua sasa kutengeneza mfumo mwingine ambao tutakuwa tuna update kila wakati ili kusudi hilo lisiweze kutokea. Lakini pia ile iligundulika baada ya kuanzisha mfumo wa kulipa kwa kutumia control number. Tusingekuwa na huo mfumo wa control number, ni rahisi sana ku forge receipt. Ndio maana serikali pia inatumia mfumo wa control number. Kwa hiyo tunaamini Mheshimiwa mbunge ametuelewa na tumeshatoa taarifa kwa Mheshimiwa Spika, tumetoa pia taarifa Wizara ya Elimu na TCU kueleza hasa kile kilichotokea.